Wengine wanasema ni zaidi ya miaka 30 na wako wanaosema ni zaidi ya miaka 40 kwa wakazi wa kijiji hiki cha Mgogoni, shehia ya Wawi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, kukabiliwa na shida kubwa za kupata huduma ya maji safi na salama, lakini sasa wameanza kuona faraja baada ya kuchimbiwa kisima na kukabidhiwa vifaa na mbunge wa jimbo la Wawi Hamis Kasim Ali. Akizungumza na wawakilishi wa wananchi kijijini hapo baada ya kukabidhi matanki mawili ya lita 5,000 kila moja kwa ajili ya kuhifadhia maji pamoja na fedha taslim shilingi 850,000, mbunge huyo ameamua kulipa uzito swala hilo kutokana na uhitaji wa maji kwa matumizi ya binadamu.
Ilikuwa ni ndoto yangu si kwamba nitakapokuwa mbunge au kiongozi wa umma sehemu yote nihakikishe katika tatizo la maji katika kijiji hiki ninalitatua. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hilo kwa asilimia kubwa. Baada ya kumalizika kwa mradi huu, tatizo hili la maji katika kijiji chetu cha Mgogoni litakuwa tayari limetatuka. Kwa hiyo naomba wanakijiji wenzangu wazidi tushirikiane, tupokee huu msaada, kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya, maji ndio kila kitu.
Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kijiji cha Mgogoni, Abdallah Mohamed Salum, amemshukuru mbunge huyo kwa kuwachimbia kisima na kumhakikishia kuulinda mradi huo pamoja na kuzitumia fedha alizowapa kwa malengo yaliyokusudiwa.
Naungana na wenzangu kumshukuru mbunge kwa jitihada yake kubwa aliyoonyesha mpaka kufikia hapa leo mradi wa maji unakamilika, karibuni tutaweza kutumia baada ya kukamilisha vifaa hivi.
Wakizungumza, baadhi ya wananchi wa Mgogoni wamesema walikuwa wakipata usumbufu mkubwa wa maji katika eneo hilo kwa muda mrefu, lakini sasa wanayo matumaini ya kuanza kunufaika na huduma hiyo.
Mie kuja kwangu kuhamia hapa au kuzaliwa hapa, maji napata Muhombo. Muhombo ni mbali sana, mabondeni tupanda mabonde matatu. Tumeanzia anzia huko Muhombo, tumekuja mpaka Kiwete, Kiwete tumetoka hapa, tumekuja mpaka kwa Mshindo hapo, kwa Mshindo tu maji hatoshi, mpaka kwa Mkwale. Yaani sehemu nyingi tu sie tuna shida ya maji.
Lakini changamoto ya maji ilikuwa na kijiji karibuni miaka 30, 35 mpaka 40. Kwetu sisi ilikuwa ni kilio cha muda mrefu.
Zaidi ya shilingi milioni 15 zimetumika kwa ajili ya kufikisha maji kwenye kijiji hicho cha Mgogoni, ambapo hivi karibuni wananchi hao wataanza kunufaika na kuondokana na shida waliokuwa nayo kwa miaka mingi.
Nikwambie tu kwamba hapa washapita wabunge wasiopungua 7.
Hata Mwalimu hapa tulikuwa naye Mwalimu Sulemani hakutusaidia chochote.
Ndani ya miaka 30 jimbo hili lina wabunge na wawakilishi, lakini bado shehia ya Mgogoni ni tabu kubwa sana ya maji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mbunge wetu huyu mdogo adhimu kabisa, mwenye imani na busara na mwenye kupenda wanyonge kabisa, kuhakikisha kwamba shida ya maji Mgogoni inaondoka. Mbunge oye!